Unaona bwana, unaona heshima, tuseme heshima zipo tofauti, yaani watu kwa heshima ile ya kuomba samahani wanayo
Ndiyo. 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 Sawa sawa, mdomoni au kwa matendo.
mdomoni, naweza nikasema ni mdomoni na matendo, kwa ina depend, inatokana na amekuomba samahani kupitia kitu gani, unaona.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ila ukija kuangalia tena, yani na siwezi nikawaweka kwenye grupe ya namna gani, unaona.
Ndiyo.
Kuna mtu anaweza okay, amekupa heshima ya kukuomba samahani, ila panaweza pakaja mtu mkubwa wa zaidi hata ya baba yake mama yake,
Ndiyo. Ndiyo.
amkutane penye ameikaa, anaweza kushindwa kumwachia yule bi mkubwa, kusema ampishe ile sehemu ya ameikaa akae, unaona, kisa eti ndo amemkuta pale.
Ndiyo. Akae yule bi mkubwa au yule mzee yule baba. Ndiyo, ndiyo.
Yani ile heshima kusema kwa nani, yani kuwapa ile heshima watu wakubwa hawana ya.
Ndiyo, ndiyo. Hawana. Sawa sawa.
Ila ile mkikutania barabarani mmegongana kidogo, samani samani, hiyo anayo, hiyo anayo yeah.
Hiyo wanayo. Ndiyo, ndiyo. Aisee. Kweli. Sasa unaonaje sasa maisha ya kuhusiana na swala la shughuli ambazo haswa sisi wageni ambazo tunajishughulisha nazo ndani ya hii nchi, ni shughuli gani ambazo sisi wageni tunajishughulisha nazo sisi ndani ya hii nchi, haswa watu wa kutoka ndani ya East Africa, Afrika Mashariki na Kati, wengine wanasema nchi za maziwa makuu?
Shughuli zenye tunajishughulisha nazo sasa, naweza nikasema ya niseme shughuli wala kazi.
Ndiyo, ndiyo.
Kuja kuangalia katika mwele East Africa, Burundi, Congo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa niseme kwanza hizi nchi mbili, Burundi na Congo, zina base sana kuhusu masaluni ya barber shop, yeah, saluni
Hizi nchi mbili. Ndiyo. Saluni yani. Barber shop yani saluni. Saluni za wanawake, saluni za kushevu zote ndio.
zote ya zote.
Hawa watu ni wataalamu wa kushevu sana nini?
Ah, sana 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 ya.
Eh? Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Afu ndugu zetu wa Tanzania na Waganda
Waganda yani hao ni watu wenyewe wanapenda yani kujitumia, yani ni watu wenyewe yani wanajitumikia wenyewe katika njia yao wenyewe wanayojua wenyewe yeah.
wanaojua wao. Ndiyo, ndiyo.
Sasa ukija kuangalia tuseme kwa mfano wa nani, Wanyarwanda.
Wanyarwanda,
Wanyarwanda ni watu wenyewe wanapenda kutumika mashopu
makampuni,
mashopu ya Waethiopia, mashopu shop ni watu wenyewe wanapenda kutumika makagadi
mashopo ya Waethiopia, ndiyo. Makagadi, yani kuchunga magari.
kuchunga magari Wanyarwanda unaona pale utakutana hapo wengi yani, unaona
Ndiyo, ndiyo. Kwenye mole zile kubwa kubwa. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Lakini hizo Kongo nimewakupita katika mole nikakuta baadhi ya Warundi Wakongomani na wao pia wanashiriki.
na Wakongomani wapo wapo, unaona wapo, ila sasa tunakuja na kitengo cha watu wenyewe asilimia ya unaona, asilimia katika Wakongomani asilimia yani asilimia 90 wapo katika masaloni, unaona.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Asilimia zile asilimia. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Sasa inakujaje kwamba kusema kwamba hawa watu wanasema kwamba tumewachukulia makazi? Ni kweli sisi wageni tumewachukulia makazi au tumekuja na kazi ambazo tunazifahamu ambazo hatukuzikuta ndani ya nchi?
Kusema kuwachukulia makazi hiyo ni yani, naweza nikasema hiyo ni ubinafsi wenyewe yani ni ile tu mtu ukishafanya nini, akishakuwa katika nchi yake anafanya lenye anajitakia.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kusema eti kuwachukulia kazi gani mtu unaweza kuwa umechukulia kama vile umefika unanyoa, unaona, umefungua zako
Ndiyo, ndiyo. Na sehemu ambayo ulifungua saluni ilikuwa haipo saluni.
haipo, unaona.
Ndiyo.
Sisi ingekuwa kama vile tunatumikia pako makampuni, pako Toyota, pako makampuni ya Mercedes, pako makampuni ya vyakula, unaona, hamna mkimbizi hata mmoja mwenye anatumikia mle, ila pangekuwa mwa hizo makampuni kuna wakimbizi, ndio wangesema tunafanya nini, tunachukulia makazi, unaona.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndiyo.
Na ukija kuangalia baadhi nani, watu wengi au wote wanasema wamechukulia makazi, ukija kuangalia au wenye nchi wako nakimbilia wapi? Masalo. Sasa unawauliza sasa, bana, hii salon ndio kazi yenyewe nimekuchukulia,
Ndiyo, ndiyo.
unaona?
Ndiyo.
Jibu hana. Kuna wenyewe walikuwa wanaingia kwenye masalo hata kunyoa ajui,
Jibu hana.
Hata kunyoa hajui, umemchukulia kazi.
Ajui, anasema umemchukulia kazi. Wanafika watu wanakuja kunyolewa, wanakwambia sisi hatujui kunyoa.
Ndio.
Sasa mbona mko hapa? Sisi tulimwambia tu tuikae tu hapa hapa. Sasa yani unakutana sasa na ile roho mbaya, wivu.
Romba wivu.
Eh,
Sawa sawa. Ila pia kuna baadhi ya wageni ambao walikuja wakiwa wanafahamu kutengeneza magari.
na
Vipi hawa nao wa kutengeneza magari nao walitimuliwa kwenye gereji zao au wao hawakuguswa sana?
naweza nikasema wao wakuguswa sana.
Kwa nini hawakuguswa?
Wao kwanza wenye watengenezaji wa magari sio wengi katika wenye nchi.
Kwa hiyo wanaogopa kuvamia kazi zile wasizozijua.
Ya, ya. Unaona kama vile kwa mfano, unaona zile shop kubwa hata mwao wa Ethiopia mfano eh?
Ndiyo, ndiyo,
Shop yenyewe inaweza wanaona kama vile hapa kuna 300,000 rent, 400,000
ndiyo, ndiyo, ya rendi, ya kulipa tu rendi.
zenye zenye umera yani umeode wanapiga hesabu, anasema hii hela tutakuwa nayo hii, unaona,
Umenunua vitu ndiyo mtaji mkubwa, ndiyo. Excuse, sorry, ndiyo, ndiyo,
unaona, anasema hii hela tutakuwa nayo hapa sasa kama vile wanafanya nini, wanawapotezea, wanakuja wapi?
wanapotezea.
Kwa huyu mwenye kunyoa, wanajua mashine si 200 200, si atapata mashine, unaona, ndogo ndogo.
Ndio, ndio, yaani wao wanavamia biashara ndogo ndogo. Sasa mimi kuna swali ambalo nataka nikuulize ndugu yangu, labda wewe unaofahamu. Ndani ya nchi tunaona kwamba makampuni mengi makubwa makubwa haswa yanawaajiri wafanyakazi wengi ni ya wazungu. Majumba haya makubwa makubwa ni ya wazungu. Migodi ya dhahabu ni ya wazungu. Tunaambiwa kwamba hata asilimia 85 kama na tano hivi ya ardhi yenye rutuba South Africa, mashamba yale makubwa makubwa yanamilikiwa na wazungu. Vipi hao wananchi wanawaogopa wazungu au hawana nguvu ya kufanya hivyo?
Baba, unaona unapoongelea mzungu hapo unakuwa umeongelea kama vile mzungu, yani umekuwa umeongelea ingine nchi
Ndio, ndio, unaongelea ingine nchi,
unaongelea ingine nchi na iko humo humo.
yaani kama vile kuna utawala wa aina mbili ndani ya nchi moja. Jaribu kuchambua vizuri hapo, fafanue, utuweke wazi, wasikilizaji, watazamaji waangalie.
Kama ulifuatilia, kuna wao wakubwa wa macho yenyewe, kuna penye walifika huko kwenye kimsitu cha mzungu, walisikia tu kuna wakimbizi.
Ndio, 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 ndio,
Sasa walifika kule sasa walifika wale wazungu walikuwa zapo, walikuwepo, wakagonga kule, jamaa wazungu walikuwa wanawatizama tu, wakagonga wazungu walikuwa wanawatizama, unaona.
kwenye shamba hilo. Ndio, ndio, ndio.
Mwisho wafanya nini? Wakajiingilia wenyewe bila reason, bila nani ya wakaingia.
Bila ridhaa, bila kufunguliwa, bila ruhusa yoyote.
Sasa kufika sasa ndani kuni, sasa yule mzungu anawambia sasa, nyie mmeingia ingia aje, mjapewa ruhusa kuingia.
Ndio.
Jamaa gisi walikuwa wapo. Unaona wana sisi wa Afrika tunachukiana
Tunadharauliana, tunachukuliana poa yani.
sana sana.
Ndio, ndio,
Gisi ule ukiangalia gisi ulikuwa umenyenyekea baba, mwisho utasema wane huyu si ndio alikuwa anakimbiza wale watu
sawa sawa. Anakimbiza ndugu zake majirani.
anakimbiza ndio ile ukifika kwa ule mzungu, alafu ule mzungu anamwambia siwezi nikaongea na nyie kama mtatoka kule nje ya fence kule.